Labda nikielekea kwa upande wa Dennis Kayombo, makamu mkuu wa chuo utawala, mipango na fedha kutokea pale Malya. Hiki ni chuo ambacho kuna kipindi fulani katibu mkuu akiwa Dr. Hasani Abasi kwenye wizara hii ya michezo alisema Malya tumeacha kuzalisha maofisa, sasa hivi tunatengeneza wataalamu. Naamini iko hivyo sasa hivi. Sasa hivi wanatengeneza wataalamu, sio maofisa kwa ofisini. Ni kweli sasa hivi. Okay. Sasa hoja yangu inayokuja inakuja kwenye kitu gani? Tumezungumza hapa mchezo uko kwenye mtazamo wa kibiashara zaidi. Je, hao wataalamu mnaowazalisha wanatazama mlengo wa kibiashara uliopo kwenye michezo?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, kwa miaka ya nyuma tulikuwa tumejikita zaidi katika kuzalisha watawala na viongozi wa michezo. Lakini kwa sasa tunaitazama michezo kwa engo nyingine kabisa, kwa engo ya kuweza kutoa ajira, lakini pia kwa engo ya kuweza kutengeneza biashara, lakini pia kuilinki michezo pamoja na utalii, lakini pia pamoja na masuala mazima ya kijamii. Hivi ndugu mtangazaji, ninavyosema sasa, serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imetutengea fedha nyingi sana kiasi cha shilingi bilioni 33 ambayo sasa inajenga Sports Academy ambayo inaenda kujibu maswali mengi sana hususani katika swala zima la uendelezaji wa vipaji vya michezo. Kwa sababu kwa muda mrefu sana wadau wa michezo wamekuwa wakijiuliza, kwa mfano wale watoto ambao wanacheza UMITASHUMTA na UMISETA wanaelekea wapi, wanalelewa wapi? Serikali imeliona hilo, imeamua kulichukua, na sasa hivi tuko katika kiwango kizuri sana cha kujenga miundombinu ambayo itaweza kuwachukua hao wachezaji na kuwalea ili mwisho wa siku wapate misingi ya michezo mbalimbali ikiwemo soka. Nikwambie tu ndugu mtangazaji, kwa upande wa soka vinajengwa viwanja vitatu, viwanja viwili vya mazoezi Olympic standard na kiwanja kimoja cha kwa ajili ya mechi. Hiyo yote ni kuhakikisha lakini pia tunaenda kujenga gym kwa ajili ya mazoezi, na tunaenda kujenga pia maabara kwa ajili ya kuwapima wachezaji wetu. Kwa hiyo yote ni kuhakikisha kwamba tunataka sasa kuiendea hii michezo kwa usasa zaidi, ili kuhakikisha kwamba vipaji tunavyovizalisha basi vinaweza kuzika na kuweza kuleta tija kwenye taifa letu.
Okay, asante ndugu yangu Dennis Kayombo. Nikija kwa kaimu mkurugenzi wa jiji na CEO wa Pamba. Unapiga miguu yote, unatoka huku, unacheza huku, unacheza huku, unarudi huku. Tumemsikia hapa mkuu wa mkoa akizungumza na kutoa mifano. Labda tupe sasa majibu halisi. Pamba ipo ligi kuu na shughuli nyingine za kimichezo ndani ya jiji la Mwanza zinachagiza vipi maendeleo ndani ya jiji la Mwanza?
Asante ndugu mtangazaji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ni kweli kama jinsi alivyochagiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ya halmashauri ya jiji kubwa kabisa ni kukusanya mapato na kuendeleza wananchi wake. Sasa kuna baadhi ya vyanzo vya mapato ambavyo moja kwa moja vinatarajia uwepo au wingi wa watu katika maeneo. Kwa mfano, halmashauri ya jiji la Mwanza inakusanya ushuru wa huduma kutoka kwa wafanyabiashara wote. Biashara zinapokuwa chini, maana yake utarajie kwamba ushuru ule wa huduma, kwa sababu unachukua 0.3 tu ya mauzo ghafi ya yule mtu, maana yake mzunguko wa biashara ukiwa uko chini, tunatarajia kwamba hata unachokipata kama halmashauri kiko chini. Halmashauri ya jiji inasimamia ushuru wa maegesho. Kama hakuna watu, hakuna mwingiliano wa watu, tegemea kwamba au maegesho hayo hutapata. Halmashauri ya jiji la Mwanza inasimamia ukusanyaji wa leseni za biashara. Kama hakuna biashara mpya zinafunguliwa kila siku, watu wana declare bankrupt, tegemea kwamba halmashauri ya jiji haitopeleka maendeleo kwa wananchi wake.
Kwa sisi kama management, kama jiji la Mwanza, tukaona hapana. Tufanye nini? Tuna uwanja kama alivyosema mkuu wa mkoa. Tuna uwanja wa Nyamagana pale. Ni uwanja mzuri, ni uwanja ambao unakidhi kila kitu. Lakini kama hakuna miundombinu, kama management ya kuonesha umuhimu wa ule uwanja, vyote vitakuwa ni vitu ambavyo ni dormant. Kwa hiyo tukaona kwamba kuwa na Pamba, kuwa na timu katika ligi daraja la kwanza ambayo ina uwezo wa kushawishi watu kuunganika na kuja, basi inaweza ikasaidia kwa namna moja au nyingine kunoa vile vyanzo vya mapato na vikazalisha kama tulivyokusudia. Asante ndugu mtangazaji.
Okay, asante sana kaimu mkurugenzi wa jiji. Nikija kwa msimamizi wa bodi ya utalii kanda ya Ziwa, Bi Roda Kabarua. Ukitaja utalii huwezi kutenganisha na michezo. Na michezo inaweza ikawa pia ni nyenzo muhimu sana kutangaza utalii wetu. Kanda ya Ziwa kuna vivutio vya kutosha, viko vingi tu. Kwa kutumia Pamba na michezo mingine au shughuli nyingine za kimichezo ndani ya jiji hili la Mwanza. Nyinyi kama kanda ya Ziwa mmeitazamaje fursa hii ili kuona hivi vitu vinakwenda pamoja?
Asante sana ndugu mtangazaji, na nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Roda Michael Kabarua, ni msimamizi wa Bodi ya Utalii Tanzania, ofisi ya Kanda ya Ziwa. Na kabla sijaendelea, nipenda kuwatambulisha wenzangu, wataalamu wenzangu nimeambatana nao kutoka Hifadhi ya Taifa Tanzania pamoja na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA. Tumekuja kama timu wizara
Safi sana.
kuwaonesha wananchi ni fursa gani zilizopo katika sekta utalii ya michezo. Kama ulivyosema, kanda zote tuna vivutio vingi vizuri ambavyo Watanzania inabidi wavifahamu. Na sisi tunafaidikaje na sekta ya michezo kama Wizara ya Maliasili na Utalii kwa vivutio tulivyonavyo? Kwanza napenda kuambia umma kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii inatambua sekta ya michezo kama fursa kwanza. Na kwa kuitambua hiyo kama fursa, Wizara ya Maliasili na Utalii ilikuja na zao jipya la utalii inaitwa utalii wa michezo. Na kwa nini utalii wa michezo? Tunaamini katika Wizara ya Maliasili na Utalii, michezo ni utalii, kwa sababu utalii ni sekta ambayo inahusisha na watu kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya sababu mbalimbali tu. Kwa na michezo ni utalii kwa sababu watu wanasafiri. Kwanza utalii kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni furaha, na michezo pia ni furaha. Kwa hiyo ndio maana unaona huo kuna uhusiano mkubwa kati ya michezo na utalii. Na umeuliza swali kwamba kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunatumiaje timu zilizopo hapa Mwanza katika kujinufaisha na sekta ya utalii. Cha kwanza, michezo ikiwa sehemu imeimarika sehemu husika kama hapa Mwanza, sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunapata watalii. Kwa mfano, mechi zilikuwa zinachezwa, tunaangalia wale mashabiki, yani tunaangalia nje ya dakika 90 za mchezo. Wale washabiki ni wateja wazuri sana kwetu sisi. Kwa nini? Kwenye sekta ya utalii kuna ule mnyororo wa thamani, mnyororo wa thamani katika sekta ya utalii. Hapo tunaongelea kuanzia mtu mdogo kabisa kwenye huo mnyororo, kwenye migahawa, kuna hoteli, kuna wafanyabiashara tour operator na vitu kama hivyo. Kwa hiyo michezo inapokuwa imechezwa, sisi kwetu ni fursa, kwa sababu hawa watu wamekuja kwenye mkoa wetu au wametoka wilaya zingine, wametoka mikoa mingine, wamekuja mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza tuna vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo sisi inakuwa ni fursa ya kuambia wananchi kwamba tuna nini kwa upande wa utalii. Tuna hifadhi ya taifa kisiwa cha Saanane, ni hifadhi ambayo iko mjini kabisa, ni hifadhi ya pekee, ina uzuri wa pekee. Tuna ziwa Victoria, kuna shughuli mbalimbali zinafanyika za utalii. Kwa hiyo sisi tunaitumia hiyo kama fursa ya kuonyesha jamii au wananchi kuhusu uzuri wa utalii. Na vile vile utalii, michezo kama michezo inatuletea sisi faida, kwa sababu hawa watu wanakuja kwenye mji wetu, wanalala kwenye mahoteli, wanaenda kwenye night life, wanaenda kwenye sehemu za starehe, wanaenda fukweni. Tuna fukwe nzuri ndugu mtangazaji, na tunawatengenezea pia na vifurushi. Sisi tunafanya kazi kama timu wizara, kama nilivyosema wenzangu wako pale. Kwa hiyo tunakaa tunasema Pamba wanacheza au Simba na Yanga wanachezea Mwanza. Sisi kama sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tunafanya nini tuweze tunufaike na hii fursa? Tunawatengeneza vifurushi special, zinaitwa special tourism packages kwa ajili ya wanamichezo. Kwa hiyo tunawatengenezea vifurushi, tunawaambia ukitaka kwenda labda Saanane, wale mashabiki sasa ndo target yetu, kwa sababu wachezaji wanakuwa busy sana mpirani.
Lakini na wale wa mpirani waga tuwasahau. Tunaendaga uwanjani pale CCM Kirumba, kama ni Nyamagana, tunaweka desk au information desk. Tuna brand, inakuwa branded. Lazima wajue kanda ya Ziwa kuna nini kwa upande wa utalii, wataenda wapi kwa muda wa ziada ambao watakuwa nao. Kama wataka kwenda kwenye fukwe au kwenye sehemu zingine za utalii. Kwa hiyo hizo taarifa zinapatikana. Kwa hiyo tunaandaa vifurushi kwa ajili ya wanamichezo ili waweze kupata fursa. Hata wasipopata fursa kipindi hicho hicho watakuwa wamekuja, wakawa upande mwingine, wakirudi hata wakienda wanaweza kuwa mabalozi wazuri kwa vile zile taarifa za utalii wamezipata. Na vile vile sisi tutakuwa tumenufaika, tumepata mapato kwa upande wa hotelini, wamelala, mapato yameingia. Tumepata hata faida kwenye chakula, wamekula chakula, mapato yameingia. Wametumia usafiri, mapato yameingia. Kama unavyofahamu utalii pia unahusiana na usafiri. Wametumia ndege, mapato yameingia.
Okay, asante Bi Roda Kabarua, msimamizi wa bodi ya utalii kanda ya Ziwa. Sasa tuna dakika 12 mpaka 15 kabla ya kuja kwenye paneli nyingine ya pili. Kwa maoni, naamini tumemsikia mkuu wa mkoa, tumesikia kila kitu na tunajua tunachojadili hapa. Hii nafasi sasa ya wadau. Nafasi ya wadau ukipata walau dakika 2 ili tuweze kwenda na muda.
Naam. Nafikiri Dickson Masanja utatusaidia kuwafikia wadau mbalimbali ambao watakuwa wananyoosha mikono kuashiria kwamba wana mchango kwenye hili.
Inabidi uje mbele huko Masanja ili uwaone huko sasa.
Huyu hapa mdau namba 1 ambaye ana jambo la kuzungumza, naomba umpelekee kisemeo ili tumsikilize. Ni vizuri kama ambavyo Luambano hapa amesema tuzungumze kwa kifupi tuweze kueleweka.
Kwa kifupi twende kwenye point dakika 2 tu.
Yes. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Zuberi Hamza, ni mdau wa soka kutoka kanda ya Ziwa. Nipende kutoa pole kwa timu ya Dodoma Jiji kwa ajali iliyotokea. Pia nipende kuzipongeza timu zote za taifa kuanzia under 20 na timu ya senior kwa kuweza kufuzu AFCON. Kwangu mimi napenda kusema kwamba katika football economy, nipende kusema kwamba ni bora investment ingekuwa kwa walimu wa michezo hasa wa football. Kwa sababu ukiangalia historia ya timu ya Ujerumani baada ya kufeli kwenye kombe la dunia, nafikiri ilikuwa ni 2000 na ngapi ile, walikuja kile chama cha soka cha Ujerumani, walifanya utafiti na research, wakagundua kwamba kuna shida ambayo ipo, na baada ya kufuatilia wakagundua kwamba walimu wa michezo walikuwa hawapo. Kwa waliwekeza kule, na baada ya kufanya hivyo kuwekeza kule kwa walimu wa michezo, wale makocha walivyo train na kuongeza walimu wa michezo, Ujerumani ilikava na kurudi katika ubora wake na kuweza kuja juu katika soka. Ama mimi ushauri wangu ni huo tu, investment ifanyike kwa walimu wa michezo, asasa makocha. Asante sana.
Okay. Mdau wa kwanza, tunaendelea kutoa fursa. Jaribu kuangalia pande zote.
Habari ya asubuhi mabibi na mabwana.
Nzuri sana.
Naitwa Paul Matolo, Paul PM. Kwa taaluma yangu ni mwanahabari lakini pia ni mtu wa mahusiano ya umma, public relation. Kuna vitu nimeviona hususan katika michezo hapa Mwanza ambavyo ni fursa katika tasnia ya habari. Mwanza imekuja kuboost sana katika eneo la habari kwa sababu sasa hivi tunajua tuko katika digital transformation. Vyombo vingi vya habari sasa hivi ni vingi kutokana na kwamba watu wengi pia wana online TV na nini. Kwa hiyo hiyo imekuja kusaidia pia kupata content za moja kwa moja tofauti na ile ambavyo mtu anaweza akarepost story labda mechi imechezwa Dodoma au Dar es Salaam, mtu anarepost. Lakini hapa sasa hivi watu wengi wamekuwa wakipata exclusive ama taarifa ya moja kwa moja kutokana na uwepo wa klabu ya Pamba. Mtu anaenda kuripoti story moja kwa moja uwanjani. Hiyo ni faida ya kiuchumi kwa eneo la habari. Lakini ningependa kushauri kwa klabu ya Pamba kuhusiana na kutengeneza namna nzuri ya kuwa brandi wachezaji, kwa maana ya kuwa na idara ya habari ipo, lakini kuna Vitu vinatakiwa kufanyika katika namna ya habari zaidi. Yaani kiwanda cha habari kiwe ndani ya klabu ya Pamba ili kuweza kutengeneza fursa za kuattract ama kuvutia watu wa biashara ama makampuni kuweza kufanya nao kazi. Lakini kwenye eneo la kuuza wachezaji, unajua wachezaji sasa hivi hawaangaliwi tu katika namna ya kwamba anafanya nini uwanjani ili aweze kuuzika, lakini eneo la kuwa na PR nzuri ama mahusiano mazuri ama kila ambacho anakifanya nje ya uwanja pia nayo inamtengeneza mchezaji kuwa na thamani zaidi katika soko la usajili. Na hii inafanywa kama kukiwa kuna idara nzuri ya habari kwenye timu, inaweza ikamtengeneza mchezaji na kumbrand katika namna ambayo anaweza akawa na thamani zaidi tofauti na ambacho anakionyesha uwanjani. Hayo ni maoni yangu kwa leo.
Asante. Na nimekuelewa vizuri Bwana mkurugenzi, uwepo wa timu Pamba, watu wamepata content, walikuwa wanahangaika kuzifata mbali, shughuli zao za kiuchumi kwenye online TV, mambo yanakwenda, lakini wazo limetoka, kunaangalia zaidi fursa ya mitandaoni kwa jenga au kwa brand zaidi wachezaji, kuiona Pamba iweze kwenda zaidi kwenye digital platforms, kutengeneza fursa nyingine zilizokuwa bora zaidi. Na haya, kuna mdau mwingine?
Asante. Kwa jina naitwa Leonard Malongo, katibu wa chama cha mpira mguu mkoa wa Mwanza. Mimi natazama swala la football economy katika engo tatu. Kwanza engo ya kiuchumi, nikitoa mfano mmoja. Tuliwahi kuwa na mechi ya robo finali Mwanza, Simba na Yanga. Tukio lile siku 4 kabla, mji wa Mwanza ulikuwa umejaa wageni mbalimbali, washabiki, hoteli zote zilikuwa zimejaa. Kuna watu waenda kulala Kisesa, mjini hakuna nafasi. Lakini siku ya tukio lenyewe, mbali na kuingiza kipato kwenye uwanja, tuliingiza takriban kama milioni 500 dakika 90. Kwa hiyo unaweza kuona impact kiuchumi iko namna gani. Lakini wafanyabiashara mbalimbali wale kwenye hotels na pubs mbalimbali, bia ziliisha, vinywaji viliisha. Yaani ilifika saa 6 mzigo ukakata. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tukio moja la dakika 90 limenufaisha, limeingiza kipato kuanzia mtu wa chini, mfanyabiashara mdogo mdogo, labda bodaboda, kadri ya mahitaji au wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia makampuni, wafanyabiashara wakubwa na taifa limeingiza pato kwa sababu kuna kodi. Lakini pia kwenye engo ya kijamii, tukio lile linawaleta watu pamoja. Wanasema unatengeneza social capital, unapata connections. Unaweza ukatoka sehemu moja kwenda nyingine, kama alivyosema afisa wa utalii hapo, ukafanya utalii au ukafanya biashara. Engo nyingine, upande wa utulivu kwenye mji, badala ya kuwa na matukio mengine, soka iliwaleta watu kuwa na mwelekeo mmoja. Mawazo yote, majadiliano yote yalihusu soka, sio siasa zingine, sio mambo mengine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tukio la soka kiuchumi, kisiasa au kijamii lina impact kubwa sana kwenye mji au kwenye nchi husika. Asante sana.
Asante sana. Wakati tukiwa tunaendelea, nitoe nafasi moja ya upendeleo. Tunazungumza Mwanza, tunaizungumzia Pamba. Hapa utakuja kwa, lakini sasa hivi nataka Pamba Veterans, naamini mpo. Tuone na nyinyi mnazungumza nini. Pamba ilipotea miaka karibu 20. Leo Pamba imerudi na nyinyi imewakuta bado mpo hai na wengine mna nguvu. Mnatumikaje nyinyi wachezaji wa zamani wa Pamba katika kuimarisha Pamba ya sasa ili iweze kujenga ushindani wa kweli kwenye ligi kuu ya Tanzania bara? Wachezaji wa zamani wa Pamba ambaye anaweza kuzungumza, nyinyi wachezaji wa zamani mnashirikishwaje kwenye shughuli za uendeshaji wa Pamba? Sio lazima kushiriki kuwa kama makocha na nini, mnaweza mkaitwa tu kama wachezaji wa zamani mkazungumza nao na vitu vingine. Mnashirikishwaje kuiona Pamba hii ambayo imerejea baada ya miaka 22? Kipindi hicho mnacheza nyinyi, leo wanacheza vijana wengine na imewakuta mpo hai. Mnashiriki vipi kuiona Pamba inakuwa imara zaidi, pengine tofauti na ile mliokuwa nyinyi mkicheza?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mimi kwa majina naitwa Msonga Rashid Msonga.
Karibu.
Asante sana. Mimi ni mchezaji wa Pamba ya zamani na ni mchezaji wa veteran kwa sasa hivi. Football Economic Zone kwa mji wetu huu wa Mwanza naweza kuiongelea kwa aina mbili tofauti. Aina ya kwanza, kama ulivyosema kwamba mpira ni biashara. Kweli kabisa, mpira wa sasa hivi tofauti na ulivyokuwa zamani. Mpira wa sasa hivi ni mpira wa kibiashara, na biashara nzuri ni ile ambayo unafanya ukaweka mtaji ukapata faida. Sisi wachezaji wa veteran Pamba tumekuwa tukiishauri Pamba vizuri na wanatupa ushirikiano huo, kwa kweli hilo tunashukuru sana. Pamba ya sasa inatambua kwamba Pamba Veteran ipo na sisi tunashukuru kwa hilo. Mawazo yetu kama Pamba Veteran, mpira kama tulivyosema ni biashara. Pamba kama timu ya jiji inatakiwa kuwekeza kwenye football, na swala la kuwekeza kwenye football lina upana wake, liko kwa wachezaji na wachezaji wao wenyewe kama wachezaji kujitambua, liko kwa management kujitambua kwamba inafanya nini na inatarajia kitu gani. Swala la kuwekeza kwenye mpira lina upana mkubwa kama nilivyosema. Timu ya Pamba inapofanya vizuri ita attract hata hao wadhamini ambao tunasema kwamba hawapo au hawajitokezi, lakini hakuna mdhamini ambaye anaweza akaweka pesa yake sehemu ambayo security ya pesa yake haipo. Let's say huyu GSM ambaye tunaye sasa hivi kaweka pesa zake pale, at the end of day Pamba inashuka daraja. Do you think kwamba ataendelea kuidhamini Pamba? Ni kwamba haiwezekani. Kitu cha msingi tunachotakiwa kukifanya hili uchumi huu wa mkoa wa Mwanza ni kuimarisha timu yetu ya Pamba. Timu yetu inapokuwa nzuri, hatutasubiri Simba na Yanga zilete timu hapa. Hao Simba wenyewe wanaweza wakahamishia uwanja wao wa nyumbani hapa Mwanza. Na once wanapokuja hao Simba, ina maana tutafungua na sehemu zingine. Simba wakija kucheza hapa, watatoka watu Shinyanga, watatoka Geita, watatoka wapi. Wakija hapa watahitaji kulala, watahitaji kusafiri, watahitaji kula, watahitaji kustarehe kama alivyosema hapo katibu. Kwa hivyo mimi ninachokifikiria, ili uchumi wetu wa mkoa wa Mwanza uendelee kupaa zaidi ya hapa ulipo kwenye sekta ya michezo, nadhani management ya Pamba pamoja na jiji ina nafasi kubwa sana ya kuongeza mapato hayo. Katibu kasema hapa ilikuja Pamba, ilikuja Simba na Yanga wakaingiza milioni 500. Ina maana taifa yenyewe ilipata mapato kupitia vati, chama cha mkoa kilipata mapato, uwanja wenyewe ulipata mapato. La mwisho kabisa ambalo ningeomba kushauri ni kwamba tulikuwa tunaomba kama pana uwezekano wa uwekezaji wa uwanja wa Nyamagana kufanyika, basi ungefanyika kwa haraka ili hayo mapato ambayo tunasema kuyapata tuyapate kupitia pale. Kuna mechi zingine ambazo hazihitaji kuletwa CCM Kirumba, zikifanyika pale zinaweza zikaleta mapato makubwa kuliko ambazo hizi zinakuja CCM Kirumba. Kwa hiyo machache, napenda kuishukuru uongozi mzima wa jiji kwa kutambua uwepo wa Pamba Veteran.
Asante.
Asanteni sana.
Okay, asante. Muda nao natoa nafasi meza hapa, natoa nafasi ya mwisho. Wadau tutaendelea baada ya hiyo paneli ya pili, bado wadau tuna fursa ya kuendelea kuzungumza kwa sababu topic haibadiliki. Ni kwa hiyo wala tusio na wasiwasi. Aongee mtu wa mwisho, twende kwenye paneli ya pili afu tarudi tena kwa wadau kuendelea kuchangia.
Okay, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Sebius Mnyambugi, kwa taaluma ni mwanahabari. Tukirejelea kwenye maada ambayo Sports Extra ya Clouds wamekuja nayo katika jiji letu la Mwanza kwamba mchezo waweza kuwa nyenzo ya maendeleo kwa mkoa. Kwa upande wangu mimi nitakwambia ndio, unaweza kuwa nyenzo ya maendeleo kwa mkoa. Naitazama katika engo ipi? Kwa upande wangu mimi natazama katika engo ya kielimu. Ni dhahiri shahiri kwamba uchumi wa Watanzania haufanani. Kuna watu wana uchumi wa chini, kuna watu wana uchumi wa kati, lakini kuna watu wana uchumi wa juu. Niwatazame zaidi hawa watu wenye uchumi wa chini. Kuna yule mama ambaye anasomesha watoto, anahitaji watoto wake waende shule, lakini uwepo wa Pamba Jiji utampelekea yule mama kuweza kufanya biashara zake. Tumesema Simba anakuja, Yanga anakuja, Azam anakuja. Of course uwepo wa timu hizo huwa unachagiza zaidi biashara kukua. Kwa hiyo yule mama atakwenda kufanya biashara, ataweza kumsomesha mtoto wake na ataweza kukidhi mahitaji ya kifamilia. Ni dhahiri shahiri Brother Alex Luambano kwamba mkoa wenye wasomi wengi lazima utakuwa na maendeleo. Kwa hiyo katika mkoa tukishakuwa na wasomi wengi, basi ni lazima mkoa utakuwa na maendeleo, na hivyo basi utachangia kwa kiasi kikubwa kukuza uchumi katika mkoa. Asante.
Asante.
Alex, kabla ya kuendelea na utaratibu wa kuikaribisha panel namba 2 baada
Naomba niruhusu paneli ya kwanza warudi kwenye nafasi zao.
Aya, tunawashukuru watu wa panel namba 1, wajumbe mnaweza kurudi katika siti zenu ambazo mmetoka. Lakini kabla ya kwenda kwenye panel ya pili, niwakumbushe tu kwamba tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Britam Insurance, mabingwa kabisa hawa wa masuala ya bima, lakini Bolt alkadhalika ambao wao ni mabingwa kwenye zile taxi mtandaoni. Bila shaka sasa hivi mikoa mingi Tanzania Bolt wapo, lakini bodi ya utalii Tanzania TTB, nafikiri tumeona makeke kutoka kwao na vivutio vingi vya utalii ambavyo wameweza kutuonesha kupitia makala ambayo tuliona pale mapema. Lakini kuna MobiTrack na Zan Finance pia ni sehemu ya wale ambao wametufanya tuweze kuwepo hapa, na kipekee kabisa kutambua uwepo wa Madam Annette Shaw kutoka hapa hapa Rock City Mall, ambaye yeye ni mwenyeji wetu na ameweza kutukaribisha hapa. Kwa hiyo kwa sasa ni wakati mwingine mzuri kabisa wa Alex Luambano kutuletea panel namba 2 ya wachangiaji wa mjadala wetu ambao tunaendelea nao kuhusiana na mchezo wa soka unaweza kuwa nyenzo ya maendeleo ya mkoa.